Mtazamaji wa Sibuka TV ya EAGT, na kusalimu katika jina takatifu na kuu sana la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kukaribisha ndugu mtazamaji katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo. Lakini kabla sijaendelea na kipindi hiki, hebu tuombe ndugu mtazamaji. Baba Mungu, katika jina la Yesu namwombea kila mmoja na kumleta mbele zako kwa shukrani kubwa. Umempa pumzi ili apate kulisikia neno, na umenipa pumzi nipate kuhubiri habari za ufalme wako na uzima wako wa milele. Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika, tunakutukuza, tunakushangilia, tunakubariki kwa kuwa umwema, kwa maana fadhili zako ni za milele na milele. Mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji, nibariki nami pia mtumishi wako, mjoli wako napokwenda kusimama kunena maneno ya uzima kupitia kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Nibariki iwe jina lako na utukufu wako kuu upate kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu ninayekwenda kukuletea kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo naitwa Mwinjilisti Andulile Asajile Mbwile. Ndugu yangu, nataka nikusomee ujumbe katika kile kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo ule mlango wa 10 na mstari wa 28. Biblia inasema, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Acha nirudie tu ule mstari wa 32. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Na katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu na kuletea ujumbe maalum kabisa ambao kichwa chake kinaitwa Usife bila Yesu. Usife bila Yesu, ndugu yangu. Usife bila Yesu. Ndio maana Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Atakaye nikana mbele ya watu nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo unaweza ukajijua hapa hapa duniani kwamba wewe siku moja Yesu atakukiri mbinguni au umekubaliwa mbinguni. Na unapoishi hapa hapa duniani unaweza ukajijua kwamba wewe siku moja Yesu atakukana mbinguni, hautakubaliwa mbinguni. Kwa mfano Biblia inasema ajifanyaye rafiki wa watu hujifanya kuwa adui wa Mungu. Inawezekana unaweza ukajifanya rafiki wa watu kwa sababu ya dini, kwa sababu ya dhehebu, kwa sababu ya maisha hayo, ukajipendekeza kwa watu wanaokufa, wanaopotea, wanaopita katika dunia hii ya leo. Wengine ulikuwa nao hawapo na wengine hawatakuwepo tena. Biblia inasema ajifanyaye rafiki wa wanadamu hujifanya kuwa adui wa Mungu. Inawezekana mpaka leo bado hujamkiri Yesu katika maisha yako kwa sababu umekubali kushikamana na wanadamu ili uwe adui wa Mungu. Lakini ili uwe rafiki wa Mungu, tunamkiri Yesu sababu ya kwanza, ili tuwe marafiki wa Mungu, ili tuwe marafiki wa Mungu siku ile Yesu atukiri katika kiti chake cha enzi. Ndugu yangu naye nisikiliza katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Atakaye nikana mbele ya watu nami nitamkana mbele za Baba aliye mbinguni. Ndugu yangu, maisha ya wokovu haya, Biblia inasema usiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho pia. Unajua kuna wengine wanaogopa kumkiri Yesu, wanaogopa kuokoka kwa sababu ya watu wanaokufa, wanaopotea, ndugu yangu. Wanaogopa. Lakini sikiza Biblia inasemaje? Inasema aogopacho mtu kitampata.
Ukiogopa kufa unakufa. Ukiogopa kuumwa, kuugua utaugua. Ukiogopa shida zitakupata. Ukiogopa kuolewa hautaolewa kabisa, kwamba hautaolewa. Ukiogopa kutokuolewa hautaolewa. Ukiogopa juu ya kile, Biblia inasema aogopacho mtu kitampata. Na Biblia inasema kuogopa watu huleta mtego. Umejitega kwa sababu ya kuogopa watu, unashindwa kumkiri Yesu, unashindwa kuokoka, unashindwa kumwamini, unashindwa kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndugu yangu, ninayo habari njema leo, habari ya wokovu, ili uweze kukimbilia kwa Yesu. Habari ya kukimbilia kwa Yesu, Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni, na atakaye nikana mbele ya watu nitamkana mbele za Baba aliye mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema ili mtu aweze kufika mbinguni kumkiri Yesu ni lazima kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni lazima kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kabla ya kufa. Yaani tukio la kukiri ni la lazima. Mtu hawezi kufika mbele za Mungu bila kumkiri Yesu kama Bwana, kama Mwokozi wa maisha yake. Haiwezekani, sio rahisi. Unaona? Na ndio maana leo shetani anatumia mbinu nyingi sana ili mtu afe bila Yesu. Utakuta amemuwahi huyo mtu, ameugua. Wakati mwingine utasikia mdomo umefunga, hazungumzi, hawezi kusema, ili tu usimkiri Yesu. Wengi wanakufa midomo ikiwa imefunga. Wengi wamekuwa wakiwa hawana utashi, hawana kauli, hawezi kusema lolote. Shetani anawawahi, anawatime. Kabla shetani hajakutime, usife bila Yesu, usife bila kumkiri Yesu Kristo. Ndugu yangu unayesikiza katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, usife bila Yesu. Unajua shetani akikutime, akishakufunga kinywa, huenda unaumwa au umeamka usemi au chochote, na bado hujamkiri Yesu, yatakayokupata mbinguni ufiki. Hata kama wangekuzunguka maaskofu wote, viongozi wa dini zote, watu gani gani wakuzunguke, kinywa kimeshindwa kumkiri Yesu ukiwa hai, uendi mbinguni. Wengine utasikia vipi yule mtu alimkiri Yesu? Utasikia kinywa chake kilikuwa kizungumzi. Sasa alifanyaje? Alikuwa analembua macho. Hata ulembue macho bila kumkiri Yesu, mbinguni ufiki. Kinachotakiwa ni kukiri, kumkiri Yesu kuwa Bwana. Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo upata haki, na kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. Ndugu yangu msikilizaji wa kipindi cha Kimbilia kwa Yesu Kristo, usife bila Yesu. Unajua kifo cha kufa bila Yesu tunakihitaji ni kufa kipumbavu. Ni kufa kipumbavu kama alivyokufa Sauli, alikufa kipumbavu. Ukisoma katika kitabu kile cha Biblia unakuta kwamba Sauli alikufa kipumbavu, alikufa bila Yesu. Hakumpata Yesu. Unajua Sauli alichaguliwa na Mungu, alichaguliwa kuwa, alipakwa mafuta na Mungu baada ya kuchaguliwa na watu kuwa awe kiongozi, awe mtawala, awe nabii, awe mtumishi wa Mungu, akapakwa na mafuta. Lakini baadaye, badala ya kwanza kuendelea kumfuata Mungu ambaye alikuwa amepakwa mafuta kwake, akaanza kwenda kuuliza kwa waganga, kwa wachawi, kwa wanajimu, kwa washirikina. Anaenda kuuliza habari zile. Huku anasema anasali, anamwabudu Mungu, huku anaenda kuuliza kwa washirikina. Huku anasema anamwamini Mungu, huku anaenda kuuliza kwa wachawi. Huku anasema anamkiri Mungu, anamwamini Mungu, anampenda Mungu. Lakini utakuta yeye akiwa na mambo magumu kwa waganga, kwa wachawi, kwa manajimu. Leo hii watu ndio wanavyofanya katika maisha yao. Lakini ukutasikia, ninamwabudu Mungu, ninamwamini, ninasali, ninatoa sadaka, ninahudhuria fellowship, ninahudhuria jumuiya na hiki, lakini kwa waganga yeye hivyo. Baadaye Sauli, matokeo ya mambo kama hayo, alikufa kipumbavu, akafa bila, akamkosa Mungu. Ndugu yangu, nataka nikupe habari hii ya kukimbilia kwa Yesu kwamba sikiliza ndugu yangu, sikiliza, usife bila Yesu. Napenda kurudia mara nyingi kwamba leo hii habari ya mjini ni kukimbilia kwa Yesu. Leo watu wanakimbilia, watu wa dini zote, madhehebu yote, kabila zote wanakimbilia kwa Yesu leo. Yaani kama leo tunaweza tukasema moja kati ya itikadi zenye nguvu kuliko zote Itikadi yenye nguvu kuliko zote duniani ni kumwamini Yesu Kristo, ni kukimbilia kwa Yesu, ni kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio itikadi yenye nguvu leo duniani. Watu wote leo wanakimbilia kwa Yesu. Hata waliokuwa wanasema hawaokoki leo wanaokoka. Hata waliokuwa wanasema usipate tabu neema leo wasemi usipate tabu neema. Wanaimba leo, utakuta kwamba sisi sote tunajua ya kwamba Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye kimbilio, Yesu ndiye tumaini, Yesu ndiye tumaini, ndiye msaada, ndiye jibu, ndiye tumaini, ndiye mponyaji, ndiye msaada katika mambo yote. Leo ninayo habari ya kukimbilia kwa Yesu Kristo. Inawezekana umekimbilia sehemu gani hujapata msaada, umekimbilia huko hujapata majibu, umekimbilia sehemu mbalimbali. Leo nataka ujaribu kukimbilia kwa Yesu Kristo, na mimi niko tayari kukuombea baraka ya kukimbilia kwa Yesu Kristo. Wote waliokimbilia kwa Yesu Kristo hakuna aliyewahi kujuta. Hutajuta, hutajuta kukimbilia kwa Yesu Kristo. Hakuna aliyekimbilia kwa Yesu akajuta. Kila Biblia inasema kimbilia kwa Yesu utapona. Nasema sikia, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakuwa salama. Kukimbilia kwa Yesu ni usalama wako, ndugu yangu. Wakati mwingine anasema injili ni usalama wa raia. Injili ni usalama wa raia, ni usalama wako. Wote tuliokimbilia tuko salama, maana Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakaa salama, atakuwa salama akilikimbilia kwa Yesu. Usalama wako ndugu ni kukimbilia kwa Yesu Kristo. Umekimbilia kwa waganga wanakula hela zako, kimbilia kwa wachawi wanakula hela zako, kimbilia kwa wanajimu wanakulia hela zako bure, umekimbilia kwa wanga wanakutesa. Wengine, kuna mtu mmoja alikuwa anakwenda sana kwa waganga, kwa waganga, kwa waganga, mapepo yakamfanya mme wake taila, yakamfanya mme wake ovyo kabisa, maskini, na baadaye akafa kabisa, akafilisika. Baadaye akawafanya mafamilia yote mataila, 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 sababu kukimbilia kwa waganga. Lakini leo unaweza kukimbilia kwa Yesu ukapata msaada, ukapata uzima, ukapata ushindi. Ilikuwa tukio moja la ajabu sana kabisa. Kuna mtu alikuwa anatamani mume wa mwenzake, alikuwa anamtamani sana mume wa mwenzake mmoja. Hii ilinishangaza sana siku moja. Unaona, akawa anakwenda na mume wa mwenzake, kwenda na mume wa mwenzake, kwenda na mume wa mwenzake. Siku nyingine baadaye akajifanya, akamdanganya yule mwenye mume. Akamdanganya mwenye mume, akasema, bwana, nataka nikupeleke kwa mganga. Yule mganga atakusaidia ili upendwe zaidi na mume wako. Akampeleka kwa mganga. Yule mganga akamzunguka, akamzunguka, akamdouble cross, akamwambia, bwana, nimekuletea huyu, naomba umvuruge, umharibu, awe kichawe taila kabisa. Mimi nataka nichukue mume wake, mume wangu moja kwa moja. Alipompeleka kwa waganga kule, akafikiri yule amepata, kumbe amepatikana huko kwa waganga, hujapata, umepatikana. Akafika amepatikana. Alipofika kule, mganga akatengeneza madawa, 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 madawa makali. Kule kwenda kwa mganga, yule mwanamke akawa taila kabisa mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Lile jamaa lililompeleka likachukua mume wa huyo jamaa, linakaa naye mpaka leo. Ndugu yangu, kimbilia kwa Yesu. Duniani hakuna jambo jipya, hakuna jambo jipya, hakuna jambo zuri, hakuna jambo la msaada, hakuna jambo la maana. Msaada ni kukimbilia kwa Yesu Kristo. Narudi tena kwenye maandiko. Biblia inasema nini? Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba aliye mbinguni. Unajua wokovu ni kumkiri Yesu mbele ya watu. Kuna watu ukisema unamkiri Yesu mbele ya watu, sasa haina sababu. Kwani umkiri Yesu mbele ya watu? Biblia inasema umkiri Yesu mbele ya watu. Kuna watu wanaogopa kumkiri mbele ya watu Yesu. Utasikia, kwani lazima watu wajue wewe umeokoka? Kwani lazima wafahamu? Kwani lazima watambue? Wokovu si siri yako. Sikiliza ndugu yangu, wokovu sio siri ya mtu. Uzinzi ndio siri ya mtu, uchawi ni siri ya mtu, madawa kulevya siri ya mtu, ulevi ni siri ya mtu, bangi ni siri ya mtu, ukahaba ni siri ya mtu, na uchawi ni siri ya mtu, lakini wokovu sio siri ya mtu. Biblia inasema huwezi kuwasha taa ukaiweka chini ya kiango. Unawasha taa unaiweka juu ili iwaangazie. Wokovu ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya uzima, ni nuru ya watu wote. Wokovu ni baraka ya ulimwengu mzima. Hakuna wokovu wa siri. Wokovu si siri yako. Hakuna wokovu wa siri. Wokovu sio bangi, wokovu sio uzinzi, Wokovu sio uchawi, wokovu sio ushirikina, wokovu sio madawa kulevya, wokovu sio ujambazi, wokovu sio uuaji, wokovu sio utapeli. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wokovu ni lazima watu wote wajue. Kwa mfano nasema hata FFU wajue huyu kaokoka, msimfuatilie tena. Mademu wote wajue, mademu wako wajue wote kwamba umeokoka. Wajue unaoroga nao, wajue unaoiba nao, wajue unaofanya uchafu nao, wajue kwamba umeokoka. Dunia yote lazima itambue, kila kitu lazima kitambue kwamba wewe umeokoka, una Yesu, unaenda mbinguni. Hakuna wokovu wa siri, hakuna wokovu wa kichochoroni, hakuna wokovu wa chumbani chumbani. Wokovu ni peupe, dunia yote ijue. Wenye dhambi wenzako wajue, wavuta bangi wajue, wavuta madawa wajue, mafisadi wajue, watu wote wezi wa mali ya umma wajue, kitu chote wajue, kila mmoja ajue kwamba hakuna wokovu wa siri. Ndugu yangu, nataka nikuletee ujumbe wa kukimbilia kwa Yesu. Biblia inasema atakaye nikiri mbele ya watu. Kukiri ni mbele ya watu, hakuna kukiri sirini. Kukiri ni peupe, kukiri ni wazi. Lazima kila mmoja ajue, watu wote wajue, hakuna siri. Ndio maana hata sisi tuliokuwa tunasema tuliokuwa dhambini, leo tunasema tumeokoka, dunia yote ijue. Tunampenda Yesu, tunakwenda mbinguni, tumeamua kumfuata Yesu, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua siku hizi ukizungumza habari ya kuokoka, mwingine utasikia kwani ukizungumza habari ya kuokoka, yani watu wanajaribu kucomplain juu ya kuokoka. Kwani lazima watu wajue? Lazima watu wajue. Point ya kwanza. Na point ya pili, mwingine utasikia mimi sitaki kuokoka. Kwa nini? Utasikia nilizaliwa mahali fulani, nilizaliwa dini fulani. Kuzaliwa dini fulani haina maana ya kwamba usiokoke, sio kweli. Wanajifanya watunzaji sana watu wa maadili ya pale walipozaliwa. Anajifanya mtunzaji kwamba mimi siwezi kutoka pale nilipozaliwa. Nilizaliwa huko, mimi siwezi kuokoka. Sikuzaliwa kwenye kuokoka. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, nakwambia habari za kweli. Unayenisikiliza, unayenitazama hapo ulipo. Lazima uambie watu umeokoka, lazima uambie na lazima useme. Hakuna kitu cha siri siri, hakuna kitu. Utasikia kwani lazima useme, lazima useme. Mungu sasa nilizaliwa dini fulani, utasikia kuzaliwa sio issue. Unaweza ukauliza kuna mmoja, sikiza nikueleze. Napenda nikueleze. Kama haina maana kwamba kama ulizaliwa kwa majambazi lazima uwe jambazi. Haina maana. Kama ulizaliwa kwa mataila lazima uwe taila. Kama ulizaliwa sijui kwa wale kwa wavuta bangi, madawa kulevya, haina maana hiyo. Oh, mimi nilizaliwa dini fulani, siwezi kuokoka. Nilipozaliwa hapana, anajifanya anadumisha sana mila za pale alipozaliwa. Sikiza nikueleze. Hakuna anayedumisha mila ya pale alipozaliwa, hata mmoja siwahi kumwona. Kama unadumisha mila ya pale alipozaliwa, ulizaliwa kwenye jumba bovu, unajenga nzuri ya nini? Ulizaliwa kwenye familia haijasoma, elimu hiyo unatafuta nini? Kama unadumisha mila ya pale ulipozaliwa, ulizaliwa kwa watu maskini, hiyo hela unaitafuta nini? Achana na hela kabisa. Watu leo utasikia mimi nilizaliwa dini fulani, siwezi kuokoka. Haina maana hiyo. Hii haina maana. Sikiza nikwambie, katika kipindi cha Kimbia kwa Yesu lazima nikufundishe, nikuelekeze kwamba lazima kumkiri Yesu, lazima kuokoka, lazima. Ndio maana unakuta kwenye Biblia kuna kitu kitabu kinaitwa Kutoka. Kutoka ni lazima. Hata wana wa Israeli pamoja na yote kuwa taifa la Mungu bado walitoka, wakatoka Misri wakaenda Kanaani. Kutoka lazima. Kwa utakuta mtu mimi nilizaliwa mahali fulani. Hapana. Kuna siku moja dada mmoja nisoma gazeti nalo mpaka leo kipisi, alikuwa anafanya mtihani. Huyo dada alikuwa anafanya mtihani katika darasa, anafanya mtihani kwenye darasa. Lakini wakati anafanya mtihani, kwa bahati mbaya alikuwa ni mjamzito, akajifungua humo madarasani. Akajifungua humo madarasani. Kale katoto akaweza kakang'ang'ania, mimi nilizaliwa huku darasani ndio kwetu, sio rahisi. Alafu mwingine alikuwa kwa bahati mbaya ametoka mahali fulani anatembea, akaenda msalani chooni akajifungua, katoto kakazaliwa chooni. Haina maana kale katoto kale kuzaliwa chooni akasema mimi nilizaliwa huku huku ndio kwetu. Hapana, hiyo sio kweli. Kiongozi wetu mmoja akasema changanya na za kwako na akili zingine ziweke kukusaidia. Haina maana kwamba ulizaliwa kwa marofa uwe rofa, ulizaliwa kwa wajinga uwe mjinga, ulizaliwa kwa watu wasioelewa uwe hivyo. Hapana. Hata Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini bado alitoka. Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hatuambiwi Yesu bado anang'ang'ania kwenye hori la ng'ombe. Kutoka ni lazima. Biblia inasema tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu kichafu, nami nitawakaribisha kwangu. Asema kumkiri Yesu, mkiri Yesu kwa hiari yako. Kabisa kumpokea Yesu Kukimbilia kwa Yesu, kimbilia kwa hiari yako kama ulivyoenda kwa shetani kwa hiari yako mwenyewe. Hakuna atakayesema hivyo, wala shetani hajakulazimisha, na Mungu halazimishi. Mungu anasihi leo hii, usife bila Yesu. Kwa nini? Nimesema Sauli alikufa kipumbavu, lakini bado Biblia inasema katika Waebrania kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Unajua kufa maana yake nini? Kufa maana yake ni kulala milele, mauti ya milele, kulala mauti ya milele. Kufa maana yake nini? Kufa maana yake ni kuzimika. Pap. Hata kama mtu alikuwa anatembea anaishi huko hivi na misuli bouncer sijui huko hivi, anazimika pap, amezimika. Sikiza nikwambie. Lakini wenzetu wazungu wana neno zuri, kufa maana yake ku expire. Ndio maana utakuta mwili ile halina kazi. Hata wale kuna watu wengi utasikia ukifa sisi hatutakuzika, waambie acheni sebuleni, wenyewe tu watabeba wataenda kuzika. Oh, sijui kitu gani wanasema mambo mengi basi. Ukiokoka tu waambie naokoka, nakimbilia kwa Yesu, kama kuzika msinizike, acheneni sebuleni, acheni hapa sebuleni, acheni sebuleni. Hata panya wanazika, manake ame expire, fai kinanuka, akifai. Ndio ni kama juisi haifai, nyama haifai, chakula hakifai, matunda hayafai, chochote hakifai. Hata kama ni kitu gani, hata kama ingekuwa supu haifai, ikisha expire. Mwanadamu expire. Unajua watu wanadanganyana leo, Yesu nakwambia hata kikisha expire, hata wakuzunguke dunia nzima wakuombee, hakutakuwa. Haiwezekani wakati unatenda dhambi uko hai, una mpango wa kumpa Yesu maisha yako, kukimbilia kwa Yesu. Baada ya kufa ndio eti watu wakuzunguke waanze kukuombea. Huo ni utapeli tu, ni ubabaishaji tu wa kawaida, ni propaganda tu za kawaida. Haiwezekani mtu wakati yuko hai. Kikisha expire, kime expire, akifai, cha kutupa, hakina chochote kazi yake. Unajua mwanadamu akishakufa, Biblia inasema ame expire. Ame expire, hakuna jinsi tena namna hiyo. Na ndio maana Biblia inatusisitiza katika kitabu cha Timotheo. Ukirudi katika kitabu kile cha Timotheo, ni vizuri kabisa pia hata kuangalia maandiko anasema Timotheo wa pili mlango wa pili ule mstari wa 11, anasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutamiliki pamoja naye, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi, na kama hatumwamini yeye bado anazidi kuaminiwa. Nirudie tena nikwambie, Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi baada ya kufa. Biblia inasema kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Yesu hawezi kujikana mwenyewe. Kwa sikiza, ndio maana kuonyesha umuhimu wa kukimbilia kwa Yesu kabla ya kufa. Ndio maana ilimbidi Yesu afe msalabani kwa ajili yako. Ilimbidi Yesu aache mamlaka, aache ukuu, aache utukufu, aache heshima, aache vitu vyote, afe kwa ajili yako, awe limbuko. Sikiliza nikwambie, walikuwa tajiri na Lazaro. Hawa watu waliishi wote duniani. Tajiri aliishi maisha yake anayotaka, na Lazaro aliishi maisha ya kwake ya Mungu anayotaka. Lakini wote hao wakafa. Tajiri akafa, maskini akafa. Matajiri wanakufa, tajiri maskini wanakufa bila kujali hata personality. Kifo hakichagui personality. Uwe wa rangi ya Mirinda utakufa, uwe wa rangi ya Pepsi kufa unakufa tu. Haichagui chochote. Baada ya kufa kilichotokea baada ya kufa, sikiliza nikwambie kilichotokea baada ya kufa. Yule tajiri akaenda mahali pa mateso. Akaenda mahali pa mateso. Lakini Lazaro, Biblia inasema akaenda kifuani kwa baba Ibrahim. Alafu Biblia inasema alipokuwa kule mbali katika mateso, anateseka, akatazama kwa mbali akaona Lazaro anafarijika katika kifua cha baba Ibrahim, kwa sababu alikuwa ameshakimbilia kwa Yesu akiwa duniani. Mambo ya kukimbilia kwa Yesu sio baada ya kufa. Biblia inasema katika Waebrania 9 mstari wa 27, baada ya kufa ni hukumu, ni hukumu juu ya yale uliyoyatenda. Hakuna tena mambo ya msalia mtume wa nabii wala marekebisho. Kwa kaanza, naomba unihurumie. Mtume Lazaro Mambo ya kutumana tumana, alikuwa anatumana duniani. Wakati wako duniani walikuwa anatuma, kalete moja moto, kalete moja baridi, sikafa. Mambo ya kutumana yataisha. Iko siku utapata mtu wa kumtuma. Ile moja moto moja baridi hamna tena. Akashangaa akamwambia, Bwana, huku habari ya kutumana huku baada ya kufa hamna. Kila mtu anajitegemea. Huko wako akina Andulile wanahubiri Injili, huko wako akina Makpesi wanahubiri Injili, huko wako akina wanahubiri Injili, hamna wengine, hamna cha nini, wako akina Robo wanahubiri Injili huko. Hii habari ya kutumana hamna. Kutumana hamna. Sasa fanya hivi na wasema hakuna. Kuna watu wanataka watoke kule waje wahubiri kutuambia kule hali ni mbaya. Kuna watu wanataka watoke kule waje watusaidie kule, kwa sababu mambo ya kule ni mabaya, hayafikiki wala kuendeka. Leo hii mtu anasema eti tukuombea. Hakuna kitu kama hicho, wala hakuna kitu kama hicho. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu, baada ya kufa ni hukumu. Hakuna msaada, mtu anakuwa msaada. Kwa ujanja ni kukimbilia kwa Yesu. Ukikimbilia kwa Yesu utakuwa salama, ndugu yangu. Ujanja ni kukimbilia kwa Yesu, maisha yako kuyaficha kwa Yesu, uhai wako kuficha kwa Yesu. Wengine lakini ukiwaambia juu ya kukimbilia kwa Yesu kuokoka, utasikia mbona fulani anafanya hivi. Fulani anasema ameokoka, fulani anasema yeye ni kiongozi, sio anasema ni nani, sio anasema hivi, mbona anafanya hivi? Sikiza nikwambie, Biblia inasema msiuige ubaya, uige wema. Msiuige ubaya, uige wema. Msiuige ubaya, uige wema. Duniani kuna wema, kuna wabaya. Kuna negative, kuna positive, kuna hasi, kuna chanya. Kuna weusi, kuna weupe, kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba. Katika msafara wa mamba kenge hawakosekani, huwezi kukosa. Kwa unaweza usiige, sio lazima uwe kenge, sio lazima uwe kenge. Hata wakati wa kanisa la Mungu aliloliongoza Mungu, Mungu mwenyewe aliloliongoza lile kanisa, sikiza nikwambie, alikuweko Lucifer, aliasi kule kwa Mungu. Kama kanisa la Mungu tu alikuweko shetani Lucifer ambaye alikuwa malaika aliasi. Sembuse kanisa la leo, sasa mbona fulani mimi siokoki, mbona fulani sema kaokoka? Hatuigi mfano mbaya. Hata kwa Mungu alikuweko Lucifer. Hata kwa Musa alikuweko Likola na timu yake. Baadaye mtumishi wa Mungu Musa akasema wale wote wanaounga mkono habari ya Mungu waje huku, wasiounga mkono waende kule. Walipoenda kule wale wapinzani waasi wa habari za Mungu, ardhi ikafunuka, bafu, ikawafunika, vup, wakaisha wote wale waasi wakapotea. Hata wakati wa Musa walikuwepo, lakini wakafutika mle ndani, wakakutana na lile nguvu, wakakutana na shimo, wakapotea huko kuzimu kabisa. Hata wakati wa Yesu likuweko Yuda, wala usiige mfano mbaya. Sio lazima uwe Yuda, unaweza ukawa mzuri kama wale watu wengine wazuri wema waliofanya. Kwa sio lazima uige habari za Yuda. Mbona fulani kasema anaokoka, usiige ubaya. Biblia inasema iga wema. Unajua leo hii wanga na nani washirikina wanajisaidia haja kubwa mpaka kwenye njia panda. Huwezi kusema mbona wanga wanajisaidia njia panda, mbona wanafanya hivyo, wanavunja vunja uchafu ule. Kama wewe sio lazima uige ubaya, usiuige ubaya, iga wema. Kukimbilia kwa Yesu, mtu aliyekimbilia kwa Yesu kuanzia wakati huo haigi ubaya tena, anaiga wema. Afuati ubaya tena, anafuata wema. Afanye mambo ya ovyo ovyo, anafanya mambo mazuri mazuri. Afanye mambo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo kimbilia kwa Yesu Kristo. Ukikimbilia kwa Yesu utapona. Ukikimbilia kwa Yesu utakuwa salama. Ukikimbilia kwa Yesu utasalimika. Na neema ya Mungu itakuwa juu yako, na nuru itakuangazia, na baraka za Mungu zitakukalia. Unajua kuna mtu mmoja alikuwa na wakati fulani hapa walikuwa wanamwambia, Bwana we kimbilia kwa Yesu. Yeye kumbe ukiona mtu anakataa kukimbilia kwa Yesu kuokoka, anakitega uchumi cha dhambi fulani. Ana ajenda ya siri. Ana ajenda ya siri moyoni mwake, anakitega uchumi cha dhambi fulani. Ukiona mtu anakataa kuokoka, hakuna mtu anayekataa kuokoka ambaye yupo salama. Ana ajenda ya siri, anakitega uchumi cha dhambi fulani. Kama sio mzinzi, mchawi, kama sio mchawi, jambazi, kama sio jambazi, mlevi, kama mvuta sigara, mvuta bangi, kama sio madawa kulevya. Wakati mwingine anasema hata kama ni mume anakataa kuokoka, huenda wewe ni mke wa 20. Na kama ni mke anakataa, huenda wewe ni mume wa 9. Kabisa. Unajua mara nyingi napenda kuzungumza kwamba mume aliyeokoka ni mume wako peke yake. Lakini mume asiyeokoka anaweza kuwa mume wa wengi, akasupply pwani, akasupply Dar es Salaam akasupply, India akasupply, sehemu zote, kwa sababu hajaokoka. Na mke aliyeokoka ni wako peke yako, lakini asiyeokoka sio wako, ni wa wengi. Anaweza akasupply sokoni, akasupply madukani, kama supermarket na kama aje. Sikiza nikueleze ndugu yangu, ukiona mtu anakataa kuokoka na ajenda ya siri, anakitega uchumi cha dhambi fulani, ana namna fulani ya dhambi iliyomshikilia. Hakuna mtu ambaye uko safi akakataa kuokoka hata siku moja. Yuko mtu alikuwa anawaambia kimbilia kwa Yesu anakataa, kimbilia kwa Yesu anakataa, kimbilia kwa Yesu anakataa. Kumbe alikuwa ni mwizi huyu jamaa, alikuwa ni mwizi. Watu wakifanyaje anaiba. Alikuwa anaiba petroli, watu wakipaki magari anaiba petroli, wakienda kupaki kwenye vituo vya CCM vya nini anaiba petroli, vituo vya vyama mbalimbali anaiba petroli, anaenda kwenye vituo mbalimbali vya mabasi anaiba petroli, anaiba. Sasa akawa anaiba, naiba, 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 baadaye akawa tajiri kwa sababu ya kuiba. Ukiona mtu anakataa kuokoka na ajenda anakitega uchumi cha dhambi fulani, sio sana. Au uko safi unahitaji Yesu. Akawa naiba naiba, baadaye akafanikiwa sana, akastawi sana. Baadaye watu wakawa mpaka wanamshabikia sana, wanamshabikia sana. Na yeye akaanza kujiona kama yeye ni Mungu fulani hivi, yeye ni Mungu fulani. Baadaye wakawa wanamuita nani, majina yote ya kumsifu yakawa yamepita kwa sababu ni tajiri. Wakaanza kumuita kama Mungu mtu fulani. Wakawa wanaanza kumsifu kama Mungu, akabeba mpaka utukufu wa Mungu kama Mungu kwa sababu ya fedha na vitu na majumba anayojenga na maisha na, lakini ya wizi. Unajua nini kilikuja kufanyika? Siku moja ametoka kuiba petroli kwa watu, ametoka kuiba petroli kwa watu, amebeba lidebe la petroli, anatembea nalo, anatembea nalo, anatembea nalo huku anaongea, anamsifu, anapita. Anapita jamaa, kumbe lina sigara huko, linavuta sigara huko, linavuta sigara. Akagongana nalo tu, ikaingia ile sigara ndani ya lile petroli. Ilipoingia ndani ya ile petroli ile sigara, yule mtu ilipoingia tu ile sigara ile ndani ya ile petroli likawaka. Kwanza ipo boom, ikamwagia ile kwanza, ilipomwagia na lile likaingia mle ndani, wap. Baadaye akaanza kuwaka watu. Fulani anaungua, ile misifa yote ilipotea. Anaungua, anaungua, wengine wakaanza kusema Mungu anaungua, Mungu anaungua sunani. Ile misifa yote ya utukufu aliyokuwa nayo. Ndugu yangu, vitu vyote vinapita duniani. Ujanja ni kukimbilia kwa Yesu Kristo. Maisha yako kimbilia kwa Yesu Kristo. Uhai wako kimbilia kwa Yesu. Tabia yako kimbilia kwa Yesu. Mwenendo wako kimbilia kwa Yesu. Ukikimbilia kwa Yesu Kristo utapona. Ukikimbilia kwa Yesu Kristo utapona. Ukikimbilia kwa Yesu Kristo utakaa salama. Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akilikimbilia atakaa salama. Lakini ukifa bila Yesu, ole wako. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kuliko maelezo kufa bila Yesu. Na yako mambo mengi tunajifunza kwa watu ambao wamekufa bila Yesu, hawana amani. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana wa majeshi. Lazima ukimbilie kwa Yesu kabla ya kifo chako, kabla ya kuokoka juu ya uso wa nchi, kabla ya kuokoka, kabla ya kufa, kimbilia kwa Yesu. Kabla ya kufa, kimbilia kwa Yesu kabla ya kufa. Yesu anaweza kukuokoa. Yesu anaweza kukusaidia. Yesu anaweza kukusamehe. Hakuna kitu kizuri kama Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana wa tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Unajua waliokufa katika Yesu, waliokimbilia kwa Yesu wanapumzika. Kama Lazaro, wanafarijika, wanatiwa moyo. Unajua duniani umeteseka, kwa nini ukateseka tena na mbinguni? Uteseke duniani, uishi maisha ya shida duniani, uishi maskini duniani, ule kwa shida duniani, utembee bila mavazi mazuri duniani, bila kazi, bila uchumi, bila nyumba, tena bado mpaka mwingine nakupa pole, hata sitaki kuzungumza mambo mengi yanayoendelea juu ya maisha yako. Hata ningekupa microphone niseme tangu ufanye dhambi umepata faida gani? Huwezi kuniambia. Huwezi kuniambia. Na kwa Yesu hujakimbilia. Nakupa pole sana. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao. Wanaopumzika ni wale waliokufa katika Yesu, waliompokea Yesu kabla ya kufa, waliokabidhi maisha yao kwa Yesu afu wakafa wakaondoka duniani wakiwa na Yesu katika maisha yao duniani. Ndugu yangu, hii ni nafasi ya pekee. Wenzetu wazungu wanasema hii ni golden chance. Inawezekana umepita huku na huku, huku na huku, utakuja kujilaumu. Mungu alikupa miaka kuishi, Hujafanya mambo mazuri, tengeneza na Mungu. Alikupa ukasoma, miaka ya kusoma, miaka ya kazi, miaka ya maisha, miaka ya kutafuta, bado nakupa pole sana. Usalama wako ni kuwa na Yesu Kristo katika maisha yako. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako kabla sijamaliza mahubiri ya sasa nayotaka kukuombea. Labda niseme neno moja. Nataka niseme neno moja. Unajua hakuna wokovu wa siri. Wokovu ni kama vile mama mjamzito, wakati mwingine mama mjamzito, wokovu haufichiki. Ni kama mama mjamzito. Wakati mwingine mama mjamzito anapopata ujauzito anatamani kuificha mimba yake. Anavaa nguo fulani hivi wanaliita sijui tent, sijui tent. Ikiongezeka kidogo anaongeza tent lingine. Ikiongezeka kidogo anaongeza tent lingine. Ikiongezeka kidogo anaongezeka lingine. Lakini mimba haifichiki. Utashangaa mikono itarudi nyuma yenyewe kama mimba isivyofichika. Wokovu haufichiki. Hakuna wokovu wa siri. Huwezi kuficha. Hakuna wokovu wa siri. Ni hasara kufa bila Yesu. Ni aibu, ni kifo cha kipumbavu. Ni kifo cha jinsi ambavyo utakuja kukijutia milele na milele. Kwanza duniani tunakaa siku chache, lakini baadaye huko baada ya kufa ni miaka milele na milele na milele na milele na milele. Utakuwa wapi? Uhitaji dini. Dini unayo nzuri, viti vizuri, majengo mazuri, kila kitu kizuri. Unahitaji Yesu. Unajua unaweza ukawa na dini lakini Yesu huna. Na kama Yesu huna, shetani yumo ndani yako. Maisha yako yanaonyesha tu Yesu hayumo. Hizo ni ibada tu, lakini Yesu hayumo. Walio na Yesu hawako kama wewe kwenye maisha yako. Wala tabia haziko kama hizo, wala mwenendo huo hawana. Vitu unavyovifanya ni vya kishetani, wala sio vya Yesu. Fuatilia kabisa situation ya maisha yako, utajikuta huna Yesu, huna Mungu, na mbinguni huendi. Hii ndio bahati mbaya ulionao. Uhitaji dini. Dini unayo, na tangu upate dini hujawahi kubadilika. Na dini, sikiza nikwambie, dini ni njia tu ya kukusaidia hivi, lakini wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele uko kwa Yesu. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Bila Yesu una uzima wa milele. Kwanza mbinguni hakuna dini yoyote, hakuna nyeupe, nyekundu wala nyeusi. Mbinguni kuna watakatifu waliookoka, wameoshwa dhambi zao kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Unaweza kumpokea Yesu, unaweza ukasamehewa, unaweza ukaokoka, unaweza ukaponywa, unaweza ukafunguliwa, vifungo vyote vikaondoka. Hezekia aliposamehewa na kumpokea Yesu na kukabidhi maisha yake kukimbilia kwa Yesu, akasamehewa dhambi zake zote, akaponywa magonjwa yake yote, akaongezwa miaka ya kuishi. Ukikimbilia kwa Yesu unaongezwa miaka ya kuishi yenye furaha, uzima na amani na neema kuu. Sikiza nikuombee ndugu yangu. Fuatisha sala hii sasa. Unaweza ukasema maneno haya. Sema, Ee Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako jinsi nilivyo, uniokoe na kunisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote niliyoyatenda tangu utoto wangu. Uyatupe mbali nami kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Futa jina langu kwa watenda dhambi walioandikiwa hukumu ya jehanamu milele na milele. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Roho yangu naiweka mikononi mwako. Ee Mungu Baba, Mwana Mtakatifu, naomba unipe kibali, uniokoe. Ingia moyoni mwangu, fanya makao. Nakimbilia kwako Yesu, unisafishe na kunitakasa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa kifo chako Mwokozi wangu. Nataka nikuombee sasa. Ee Mungu, mguse huyu mtu na kumsamehe dhambi zake, mguse na kumponya magonjwa yake. Vunja mapepo, majini, mizimu, vifungo vyote juu yake. Vunja sickle cell, vunja cancer, vunja tonsils, vunja ulcers, vunja asthma, vunja high blood pressure, low blood pressure, uti wa mgongo, mikanda, jeshi, mpanda uso, ukimwi, TB na namna yoyote iliyoko juu yake. Roho ya polio ikapate kumwachia, roho ya utasa ikapate kumwachia, roho ya umaskini ikapate kumwachia, roho ya vifungo ikapate kumwachia, roho ya magonjwa ikapate kumwachia, nguvu za giza zikapate kutoka juu yake. Ewe pepo mchafu uliye juu yake, toka kwa jina la Yesu, toka majini, toka mizimu, toka shetani, toka vifungo vya ibilisi.
Unayemuonea kazini, navunja roho ya uonevu kazini, navunja nguvu zozote za giza na mashtaka ya uongo na namna yoyote ya kusingiziwa na vita vyovyote vya kibiashara. Umponye mapepo ya chuma ulete yaachie biashara yake, ukambariki kiroho, ukambariki kifedha, ukambariki kiafya. Mbariki aingiapo, mbariki atokapo, ukawe mtesi wa watesi wake, ukawe adui wa adui zake. Mungu ibariki familia yake, komesha uharibifu wote katika maisha yake, na umpe ulinzi, umpe neema, umpe afya, umpe furaha, umpe amani, muongeze miaka ya kuishi yenye neema, furaha, uzima na amani. Ukawabariki wanaombariki, ukawalaani katika Yesu Kristo. Damu yako ifunike, mkono wako wa nguvu, rehema na neema zako zikapate kukaa juu yake. Na mkabidhi kwako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nikiliombea na taifa letu, tukiharibu mapepo ya mvua yote yanayoharibu hali ya hewa, hali ya uchumi wetu, yanayoharibu hali ya ardhi yetu na hali ya hewa yoyote katika nchi yetu. Tunafunga maroho ya mafuriko, tunafunga maroho ya matetemeko, tunafunga maroho ya mauaji ya mvua, mauaji ya namna yote ya mafuriko mbalimbali. Tunaomba uzima na ulinzi katika taifa letu. Tunaharibu ngome za shetani hizo kinyume na amani na utulivu katika nchi yetu. Mungu, jina lako libarikiwe. Mbariki kila mmoja aliyesikia habari hii, mbariki kila mmoja aliyeamua kufanya maamuzi ya kukimbilia kwa Yesu. Tubariki sote katika jina la Mungu Baba,